Nituhumu nimenunuliwa au kuhongwa, sababu mchakato mpaka kuapishwa umetokana na nguvu, kuna nguvu kubwa sana, yani inakuwaje, yani Halima amepata msuli, si ndio? Labda niseme swali lako wewe ni kama yale maswali mengine, ila tu umeligeuza. Tunaelewa vizuri eh? Na kwa sababu umeligeuza, jibu langu ni kama lile ambalo nimewapa wengine. Whether or not tutakuwa tayari kusacrifice bunge kutatokana na vikao vyetu vya ndani na michakato ya rufaa ambayo tunafanya kuanzia sasa kwenda mbele. Swali la tatu, maana nimepiga nimebananisha, ambao hili lina jibu, kuna hili la Deutsche Welle, nadhani sijakujibu. Deutsche Welle anasema chama chako kikubali uchaguzi, wakati unakwenda kukata rufaa mtakata mkiwa wabunge ama la? Sasa hili lina relate na hilo lilotangulia, lakini labda niseme kwa ufupi hivi, maana inawezekana ikatokea chama kikabariki tukaenda ama tukatolewa wakaenda wengine, vyote hivi atakavyokuwa. Lakini niseme hivi, katika chaguzi zote kuanzia vyama vingi vimeanza, lakini zaidi kuanzia mwaka 2010, 2015 na 2020 hakuna uchaguzi ambao tuliukubali, kwa sababu chaguzi zote zilitawaliwa na taratibu ambazo ziko kinyume na sheria. Kulikuwa kuna rigging 2010, kulikuwa kuna rigging 2015, kulikuwa kuna rigging 2020, kulikuwa kuna rigging. Lakini wabunge si walienda. Sasa kama wabunge walienda 2010, walienda 2015, pamoja na kutokutambua, walienda 2020, walienda 2015. Kwa nini 2020 wasiende? Kwa nini? Kwa sababu tunapozungumza madiwani wanaapa, mbunge aliyechaguliwa kachapa. Kwa mimi naamini kwamba swala sio kwenda ama kutokwenda, kwa sababu sio swala jipya, ni masuala ambayo yalishafanyika huko nyuma. Wala usishangae kama kesho na kesho kutwa iwe sisi ama wengine wataenda, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwepo throughout. Kwa sababu sio jambo jipya.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.